Sisi sasa ni kwenda kujitayarisha tuandamane na kesi yetu pale Seneti. We go argue out our case. We are confident of winning because we have argued against the governor's counsels who came to the assembly, and we have been to prove beyond reasonable doubts that truly the governor has committed the crimes that she has been charged with, and that is what we will be going to argue in the Senate.
Karibu kwenye darubini la kaunti mbalimbali tukiangazia utendakazi wa magavana katika taifa la Kenya, na hii unaletewa naye journalist Kazungu. Hebu tuanze na hali za magavana tuliowachagua pamoja na utendakazi wake. Wa kwanza kabisa tunamnasa gavana wa Meru Kawira Mwangaza, ambaye kwa muhula wake wa kwanza tumekuwa na vuta ni kuvute kati yake na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo. Gavana Mwangaza amepata pigo kubwa katika jitihada zake za kuzuia jaribio lake la pili la kuondolewa madarakani. Mnamo Jumatano Oktoba 25, mahakama ya rufaa ilikataa kuzuia bunge la kaunti ya Meru kujadili ombi la kuondolewa mashtaka dhidi ya Mwangaza. Jaji anatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu ombi lililowasilishwa na gavana huyo aliyezozana Ijumaa Oktoba 27. Wawakilishi wadi wa kaunti hiyo ya Meru leo wamepiga kura kuhusu hoja yake ya kuondolewa madarakani dhidi ya gavana huyo wa muhula wa kwanza. Miongoni mwa mashtaka yanayomkabili Kawira ni pamoja na kudaiwa kuwatuma kaka yake na dadake katika safari ya kwenda Uchina. Kama ilivyoripotiwa awali, mizozo yake ya mara kwa mara na naibu gavana Isaac Mutuma pia ilitajwa kuwa mojawapo ya sababu za kukabiliwa na mashtaka. Viongozi wengine wanaoendelea kuwaunga mkono wawakilishi wadi hao kuendelea na hatua ya kumwondoa madarakani ni waziri wa kilimo na maendeleo ya mifugo Mithika Linturi na aliyekuwa gavana Kiraitu Murungi. Linturi alisema machafuko ya Mwangaza hayawezi kukombolewa, akisisitiza kuwa kuondolewa kwake madarakani ndiyo dawa pekee. Katika hatua inayoonyesha wameghadhabika na utendakazi wa gavana Mwangaza, wawakilishi wadi wote 59 waliokuwa bungeni walipiga kura kuunga mkono hoja ya kutimuliwa kwake. Miongoni mwa tuhuma zingine, wawakilishi wadi wanamshutumu kwa kuwa mwingi wa majivuno na kutoshirikiana na viongozi wa eneo hilo katika uendeshaji wa masuala ya kaunti hiyo. Macho sasa yataelekezwa kwa bunge la Seneti iliyomwokoa gavana Mwangaza baada ya kutupilia mbali mashtaka yote. Alichaguliwa kwa wadhifa huo kama mgombea huru na amekuwa akikwaruzana mara kwa mara na viongozi wa kaunti hiyo. Juhudi za naibu rais Rigathi Gachagua kuingilia kati kuzipatanisha pande zote mbili ziliambulia patupu. Sasa tukiondoka kwenye kaunti ya Meru, tunavuka daraja hadi upande wa Pwani ambapo tunamwangazia gavana wa pili wa kaunti ya Kilifi, Gavana Gideon Maitha Mung'aro. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imeandikia barua serikali ya kaunti ya Kilifi ikitaka kusitisha mara moja zabuni ya ukusanyaji wa mapato ya kaunti iliyopeanwa kwa kampuni moja kwa jina la Aden Construction. Kutokana na kile tume hiyo inasema kuwa sheria haikufuatwa katika upeanaji wa zabuni hiyo. Kando na kutilia shaka uwezo wa kampuni hiyo kusanya mapato ya kaunti, kampuni hiyo inadaiwa kutumia stakabadhi za kampuni nyingine kwa jina la TechBiz Limited. Pia inaonyesha kwamba asilimia 25 ya namna ambavyo kaunti na kampuni zingegawana mapato ni kiwango cha juu mno. Barua hiyo iliandikwa na Ben Murray ambaye ndiye meneja wa EACC ukanda wa Pwani ya Juu. Inaamuru serikali ya kaunti hiyo kusitisha utekelezwaji wa zabuni hiyo na malipo ya zaidi ya shilingi milioni 103 kwa kampuni husika.
Hadi pale ambapo tume hiyo itakamilisha uchunguzi wake. Bwana Murei kupitia barua hiyo ametoa onyo kali kwa wahusika kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria iwapo uchunguzi utabaini kupotea kwa fedha za serikali. Sasa tutoke kaunti ya Kilifi tuingie kaunti nyingine.
There will be no walking on the road. Kutandika vitu kwa barabara? Zero. That one we will not have. That one is an irreducible minimum even for their own safety. We will not have any hawking on the roads. You start enforcing it from tomorrow morning.
Tunaangazia gavana watatu wa kaunti ya Nairobi, yaani jiji kuu la humu nchini, Mheshimiwa Gavana Johnson Sakaja. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amepiga marufuku wachuuzi wanaotandaza bidhaa zao nje ya maduka makubwa na kando ya barabara, hivyo kukatiza shughuli za kawaida katikati mwa jiji hilo. Akizungumza Jumatano baada ya kukutana na maafisa wa idara ya ulinzi, gavana huyo alisema kuwa hatua hiyo inalenga kuboresha sura ya jiji kama ilivyo kwenye manifesto yake. Haya yanajiri siku chache tu baada ya wachuuzi wa mayai na smokie kufurushwa kimadharau na maafisa wa kuboresha huduma za kaunti almaarufu Kanjo, jambo lililomfanya gavana huyo kuwafidia mahasla hao. Vitendo vya baadhi ya maafisa hao vimekuwa vikilaumiwa na kutokana na jinsi wanavyofurusha wanabiashara bila huruma. Hata hivyo, Bwana Sakaja amewahimiza maafisa hao kutekeleza wajibu wao bila uoga. Baadhi ya raia wamekuwa wakilalamika kutokana na wachuuzi hao kujazana na kusababisha misongamano katika barabara za katikati mwa jiji, hivyo kutatiza shughuli za kawaida katikati mwa jiji. Tutazidi kuangazia kaunti mbalimbali wiki ijayo. Je, wamuonaje gavana wako? Kwenye ukurasa wangu wa kijamii ni Journalist Kazungu, YouTube Journalist Kazungu. Endelea kunifollow pasi na kukosa.